Wapi unataka kukaa? Tuko pamoja? So youth mjue ni kwa nini mko hapa sasa hivi. Sawa sawa. Usisema hakuna mashabiki hapa. Sisi tuko tu tunaonea kule kando kando. Uzuri ni kwamba Mungu naye amepanga timu yangu ya Samia imekuja kukutana na timu yangu ya wapi? Ya Amukura. Si ni ukweli? Mimi naombea tu may the best team do what? Tuko pamoja? Na kuwin ni unajituma. Sawa sawa. Kujituma itakufanya ufike mahali. Timu yangu ya Samia, kazi yangu ya kujituma Lake View imefanya nikafikia rais last year. Ndio unaona nimevaa hii bendera. Na hii bendera timu ya kwanza kuiona ni ya Amukura. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Si ni nyinyi? Lakini hao jamaa sikuwafikishia. Sasa leo ndo nimewafikishia sababu nimeambiwa mnakuja. So mimi nataka tu mkuwe na very good cooperation na your team management. Respect is paramount. Kitu ya maana ni heshima. Hata kama hutafunga, lakini heshima peke yake inaweza sema kuna mtu atapewa award ya heshima. Tuko pamoja? So always remain focused. Na yule ambaye ako na simu, tafadhali tumia simu kwa nafasi ambayo inafaa. Sawa sawa. Kuna wale mnatumia simu sio nyinyi, lakini wanatusi wengine kwa mitandao. Tuko pamoja? Hiyo inakupeleka kwa jela tu miaka 20 peke yake, ama ulipe faini ya 20 million. Sababu ya kutusi tu mwenzako kwa simu. Kuna mwingine ameposti girlfriend wake mkubwa kwa mtandao akiwa bila kitu, imemletea njaa sana. Ndio maana nasema tumia simu kwa wakati unafaa na kwa ile kazi ambayo simu imepewa ifanye. Kama ni communication, communicate very well, lakini sio kutusi mwingine kwa mtandao, itakuletea shida. Ni wewe tu peke yake utachukuliwa. Watu wakuja kuchukua the entire team. Tuko pamoja? Kuna makosa ya raha za mapema, sema raha za mapema. Si kuna makosa tunafanya kama madefile, tunakaa na girlfriend 16 14, hiyo ni makosa kubwa sana.